I'm sorry if I did you wrong ndo neno pekee ambalo unaweza kuanza nalo siku ya leo. Bwana, hii ni The Trending ndani ya DSJ TV. Mwana sana hapa Brian 16, mwamba ambaye huwa anakusukumizia zile mbishe zote za kiburudani kama ilivyo ada, au sio bwana? Kuna Instagram pale tunapatikana kama DSJ_media, lakini pia YouTube tunapatikana kama DSJ TV. Subscribe, mambo mazuri ni mengi sana ndani ya DSJ TV. Niliwahi kukwambia sehemu nyingi sana zinatoa burudani, lakini burudani yenye elimu ndani yake inapatikana hapa DSJ TV. Subscribe, lakini pia alama ya kengele pale mbele inakuwa ni ushindi mwingi. Endelea kutufuatilia, au sio bwana?
You are watching DSJ TV, The Courage Television.
Katika mizigo ambayo niko nayo siku ya leo kwenye meza ya The Trending ni story ya kumhusu Omari Ali Mwanga, namzungumzia Marioo. Marioo bwana ni msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sana kimataifa, lakini pia ndani ya game ya Bongo Flava, au sio? Bwana Marioo 2017 aliweza kuchukua hatua ya kuacha kabisa kuandika muziki ama kuandikia wasanii. Tunafahamu kwamba aliwahi kuandikia wasanii kama Nandy, lakini pia Jux. Aliacha kabisa hiyo 2017 na kuanza kuandika nyimbo yake mwenyewe ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Dakugumu. 2018 Januari pale ngoma ikaachiwa, au sio, ikaenda mjini na ikamtambulisha kabisa kwenye game ya Bongo Flava na kuonekana ni msanii ambaye anaweza kuja kufanya vizuri sana siku za usoni. 2018 hiyo hiyo ndo mwaka ambao alijiunga na mtandao wa YouTube Omari Ali Mwanga ama Marioo na kuanza kuposti zile kazi zake ambazo zilifuatia, kazi kama Anyinya, lakini pia Ifunanya, bila kusahau Chibonge. Na hivi sasa tunaizungumzia Biatamu ambayo imechukua wimbo bora wa mwaka kwenye tuzo za TMA za mwaka jana, au sio bwana? Omari Mwanga mpaka sasa hivi amefikisha takribani ya viewers milioni 100, lakini pia subscriber 800,000 kwenye mtandao wa YouTube since amejiunga na mtandao wa YouTube. Unaona ni achievement kiasi gani kwa msanii ambaye ameanza tu hivi karibuni miaka 2017 18 kufikia hivi sasa. Another one kwenye kabati la story ndani ya The Trending, tuko na story ya kumhusu Lavalava, Mr Love Bite. Inafahamika since mwaka jana Mr Love Bite aliachia ile EP yake ya The Promises. Unaikumbuka au sio bwana? EP ambayo ilikuwa inazungumzia sana masuala yake mapenzi humo ndani. Watu waliipokea vizuri na waliipenda kinoma noma. Ngoma ya Inatosha, akinipenda mama inatosha, ni ngoma ambayo pia inaendelea kufanya vizuri, inaimbwa kwenye maeneo mbalimbali nchini, lakini pia kwenye mipaka ya nje ya nchi, au sio bwana? Sisi mwaka jana Lavalava alionekana kutotoa kutofanya kolabo yoyote na msanii yoyote, au sio, toka ametoa EP na hiyo ngoma ya Inatosha. Amekuwa kimya kidogo, lakini this time ninapokuambia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story pale aliweza kutusukumizia kutuonesha kwamba yuko jikoni tunasema, au sio, yuko studio yeye pamoja na Mr Eazi, msanii ambaye anatoka nchini Nigeria. Collab na Mr Eazi pengine inaenda kuja kuamsha hisia za mashabiki kwa sababu tumemsubiri kwa muda mrefu. Je, tusubiri na kuona hii ngoma itakuwa vipi, kwa sababu Mr Love Bite tunamfahamu kwenye masuala mazima ya kuimba nyimbo za kimapenzi. Je, ngoma itakuwa ya kimapenzi ama anabadilika? Tusubiri na kuona itakuwa vipi. Bwana, we move like you never stop. Kwa maana hiyo faster sana. This time nakuja na story ya kumhusu Lony Music from Iringa, the man ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, and of course ameprove kwamba wasanii wa Iringa pia wanaweza. Anapeperusha vizuri of course. Ngoma kama Señorita ambayo ametoa mwaka huu ni ngoma ambayo inafanya vizuri na inafuatiliwa sana. Ukipita kwenye mtandao wako wa kijamii utaweza kuona kinini ambacho mimi nakizungumzia, au sio bwana? Sasa Lony Music this time baada ya kutoa Señorita na ngoma zingine amekuja kutoa taarifa kwamba anakuja na EP ambayo amebatiza jina la Mashine Tatu. Sasa story ambayo ipo kwenye hii EP ni kwamba Mashine Tatu ni soko ambalo linapatikana pale Iringa, ambalo yeye zamani before hajaingia kwenye game ya muziki alikuwa akiuza mitumba na akifanya biashara ya nguo ambazo zilikuwa ni mitumba. So nikidesign kama ame respect na kurudisha fadhila kwenye sehemu ambayo amekulia ama amehustle sana before hajaingia kwenye game ya muziki, kitu ambacho ni so good kwa yeye kuonesha kwamba yes, watu wanampenda na anaelewa kwamba watu wana mapenzi kiasi gani juu yake na kuweza kurudisha fadhila kwenye jamii ambayo ametoka of course. Hizo zilikuwa ni mbishe from 255 now one na kupeleka pale plus 01, naizungumzia Marekani 1996, kifo cha Shakur au Tupac Shakur, au sio, rapper from Marekani, mtaalamu alitamba na kibao cha Dear Mama, au sio bwana? Lakini pia unakumbuka album ya All Eyez on Me, album ambayo inaendelea kuishi mpaka leo hata kama mchiza amefariki, au sio? Lakini inafahamika kwamba kulikuwa na rumors nyingi nyingi sana kuelezea kwamba Tupac pengine hajafariki, pengine amefariki kweli, lakini watu wengi walikuwa hawana uhakika kwamba mchizi kweli amefariki ama ni vipi. Watu kadhaa walikuja na evidence tofauti tofauti kuonesha kwamba still Tupac yuko hai na anaishi sehemu nyingine mbali kabisa na sehemu ambayo watu wanafahamu alikuwa anaishi zamani. Lakini hivi karibuni 2018 tunakumbuka aliyekuwa bodyguard wake, namzungumzia Mike Nice.
Huyu mshikaji bwana 2018 aliwahi kufeki kifo, yani alijifanya amefariki, lakini mwaka mmoja baadaye aliibuka kwenye mtandao wake wa YouTube na kuonesha kwamba swala la kufeki kifo linawezekana. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa Tupac Shakur ama Tupac kuweza kuwa hai, na aliwahi kusema kwamba Tupac yuko hai na anaishi nchini Cuba. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaonyesha kwamba yes, Tupac anaweza kawa yuko hai, ikiwemo picha ambazo zinasambaa ambazo zinaonyesha mwaka mmoja baada ya kufa Tupac aliweza, I mean before hajafa Tupac alipiga picha. Sasa ukionyesha zile picha ambazo unaambiwa alipiga before hajafa ziko HD, kitu ambacho kina utata, utata fulani hivi kwenye vichwa vya watu na kujiuliza maswali mengi sana. Pengine ni kweli Tupac yuko hai, lakini kupitia maelezo ambayo ameweza kuyasema kupitia baadhi ya interviews ambazo ameweza kufanya huyu bodyguard ambaye alikuwaga bodyguard wake Tupac Shakur, huyo Michael Nice ameweza kutuweka wazi na kutuambia kwamba yes, Tupac kuna uwezekano mkubwa akawa hajafa na yuko nchini Cuba anaishi tu maisha yake. Wewe unaonaje? Kama unahisi Tupac Shakur yuko hai, kama unahisi yuko hai, una uwezo pia wa kudrop comment yako kwenye Instagram page yetu pale dsj_media, ukatuambia bwana, yes, mimi naona bwana Tupac yuko hai kwa 1 2 3, lakini pia anaweza kawa hayupo hai kwa 1 2 3. Drop pale comment yako, sisi tutapita nayo afu tutaishi nayo, au sio bwana? Of course michongo yote ambayo tumekusukumizia ndani ya The Trending ya DSJ TV. Sisi tunasema hatuna baya, au sio? Behind the camera nilikuwa na mwanangu D Cash DMD, anasomeka hivyo kwenye mtandao wake wa Instagram, lakini pia mwanao sana hapa Brian 16, unaweza kuniita icon pia, inakuwa ni ushindi mwingi. Ustaarabu wa kodi umezingatiwa. Kiduka special, Chunky Adui, ndevu za risasi, ushindi sana mzee wangu. Till the next time, cha kufanya uweze kutufollow pale kwenye IG tunatumia kama dsj_media, lakini pia kwenye YouTube tunatumia kama DSJ TV. Subscribe pale mzee wangu, lakini bila kusahau ile alama ya kengele muhimu sana, kwa sababu mambo mazuri yanakuja this time, this season tunakuja na mengi mengi ya kupendeza, au sio bwana? Yeah.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.